أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika darsa ya 19 leo, ambao twataka kwa taufiki yake kuingia katika sehemu ya tatu ya mada yetu, ambayo sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuzungumzia masahatu tafkiri fil Qur'anil Karim, nafasi iliyopewa masala ya kufikiri katika Qur'ani na maneno yaliyosawa nayo. Pili, katika mlango wa pili tukazungumzia ni nini maana ya kufikiri na umuhimu wa kufikiri ni upi na kwa nini twahitaji kufikiri. Haya ndio yalikuwa katika mlango wa pili. Leo insha Allahu Taala twataka kuanda mlango wa tatu ambao nao hunu utukuzie unwani fupi inenayo kaifa nufakir. Sasa tushajua maana ya kufikiri, nafasi ya kufikiri, haja na umuhimu na dharura ya kufikiri. Sasa vipi tutafikiri? Kaifa nufakir wama hiya majalatu atafkiri wa majarihi, na ni yapi ya kufikiriwa? Haya ndio masuala tutataka kuyajibu sasa katika huu mlango wa tatu. Lakini kabla siyaanza kuzungumza huu mlango wa tatu, nataka kuzungumza zitu ziwili kwa ufupi. Kitu cha kwanza ni pale tulipokoma jana kwenye lile suala, nataka tulijibu, alafu tuje hapa nizungumze kitu cha pili. Tulikuwa twazungumza masala ya atawazunu baina aljasadi waruhi walaql. Tulikuwa twazungumza masala ya kuwa na kipimo, kuwa na tawazun na i'tidal, kubalance baina ya mahitaji ya kimwili na ya kiruhu na ya kiakili. Kukatoka suala kwamba mbona tukiisoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sitazirudia hadithi niliyowasomea, na ambaye ataka kuziua azirudie katika darsa ya yana, twanukuliwa hadithi kadha wa kadha kwamba alikuwa akiupa zaidi upande wa kiruhu, bali mara nyingine waweza kuona kama ambao maisha yake yote yalikuwa ni masala ya kiruhu, hakuwa akifikiria kuhusu dunia kabisa.
Na sisi tumeambiwa yeye ndiyo uswatun lana, na sisi ndiyo tumeambiwa yeye ndiyo wa kumfuata, ndiyo wa kumtaba. Ni vipi mambo kama haya? Ndio alikuwa tumeahidi tutalijibu suala hili darsa ya leo, na katika kujibu nataka tuangalie hatua zinazofuata kiufupi ufupi. Kwanza, wanazuoni watuambia katika kulijibu suala hili, kweli Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni kiongozi wetu na ni kielelezo chetu, na twataka sisi tumtii na tumfuate. Tumfuate katika nini? Katika kila kilichotoka kwake, yani ma sadara minhu, ama katika baadhi yanayotoka kwake. Kwa lugha nyingine, ma sadara minan nabii, yanayotoka kwa mtumi kuyafanya katika uendelezi wa maisha yake, wanazuoni wayagawanya zigawanyo ziwili. Watuambia kuna masadara minhu min maqami nubuwa, ay minan nabii Muhammad, kuna lililofanywa na Nabii Muhammad na kuna lililofanywa na Muhammadun Nabii. Maneno magumu kiasi fulani. Yani kwa ibara nyingine, kuna mambo yeye ayafanya kama Muhammad, kama binadamu, akiwa ni mmoja katika Waislamu na alazimika kufanya kila linalomlazimu Muislamu. Sisi Waislamu tumeamrishwa kuswali, yeye pia umo, hatoki. Sisi tumeamrishwa kufunga, yeye pia umo. Sisi endelea mpaka mwisho. Lakini kuna na amri nyingine hulekezwa kwake, ni zake yeye kama nabii, si zake yeye kama Muhammad, kama bashar wengineo. Hapa kumeangaliwa makamu nubuwa, na hizi ndio zile wanazuoni waziita katika kusoma sera, waziita khususiyatun nabii, mambo yanayomhusu mtumi ambayo hayawahusu wengine. Ni mambo yaenda na kile cheo chake, kile cheo chake cha mfaradhi ya mambo yeye ambayo si ya kawaida kwa watu wengine, sawa katika mlango wa ibadati na sawa katika mlango wa muamalati. Mfano wazi katika mlango wa muamalati, mfano ni masala ya nikah kwake yeye ameruhusiwa katika khususiyati zake kuoa wake tisia, lakini hili ni hukmun mukhtasun bihi, haiendi kwa watu wengine. Hili ni moya katika babul muamalati, katika khususiyati zake yeye, mke anayemuoa yeye, mke anayemuoa mtumi, mujarrad wa kumuoa mtumi mwanamke, automatic yule mwanamke huwa ni mama wa Waislamu. Atakapokuwa ni mama wa Waislamu, kwa hivyo hakuna anayeruhusiwa baadaye kumuoa mamake. Na ndio utakuta wake za Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alokufa akawawata hawakuruhusiwa kuolewa na mtu mwingine yoyote. Na kulipoanda maneno maneno kabla, kuna habari za nena, kuna baadhi walinena na sisi akifa tutamuolea wake zake, mpaka kukateremka aya kuwakanya ikiwaambia annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Na annabii yani Mtume Muhammad, aula bilmu'minina min anfusihim, yani aula zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Wa azwajuhu, na wake zake, ummahatuhum, ni mama zao. Kwa hivyo wana hukumu kama hukumu ya mke aliolewa na babako, huwezi kumuoa baada ya kuolewa na mtumi. Hizi ni katika hususiyati zake, hakuna mwingine aliyepewa hususiyati hizi. Wengine wote ukioa, ukimuata ataolewa, ukioa ukifa ataketi eda ataolewa. Hizi ni katika hususiyat katika babul muamalat. Na vile vile katika babul ibadati, Bwana Mtume alikuwa na mambo ya ziada kuliko sisi watu wengine, kwa sababu ya kutayarishwa yeye katika cheo kile alicho.
Ndio utakuta sisi kwetu wanazuoni watuambia atahajjud, tunaoita tahajjud, au wengine wanayoita salatu llail, kuswali usiku. Sala ya usiku kwetu ni sunna sisi, kama ni sunna muakada, lakini ni sunna, si wajibu. Lakini kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni wajibu kuswali usiku. Kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalilan au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Na katika aya nyingine ya Suratul Isra akamwambia, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na mfano wa hivyo. Na ndio alipoulizwa kwa nini yeye afanya mambo zaidi kuliko wengine, afunga sana, akesha masiku kuswali, alinena wa ayyukum mithli, nani atakuwa kama mimi katika nyinyi? Hamuwezi. Haya yake. Kwa nini asema wa ayyukum mithli, ni nani atakuwa kama mimi? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mi hulala mukaniona sikula, lakini Mola wangu mimi hunilisha na huninywesha. Yani mimi nina taqa, nina energy fulani ninayopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo nyinyi hamwezi kuipata energy hiyo. Kwa hivyo msinifuate kwenye haya mambo ambayo ni yangu, si yenu. Vipi tutajua hili ni la mtumi kama mtumi na hili ni la mtumi kwa tusute? Hizi ni mada ndefu na wanazuoni wana bahthi tawil katika masala ya usulul fiqhi, katika kuzieleza aqwali nabii na afali nabii na takriratu nabii, zipi zinatukuliwa zikafanywa ni msingi wa istimbati ya ahkami kwa Waislamu na zipi zabaki kuwa ni kwake, na hizi ni bahthi zataka mahala pake. Lakini kwa ufupi, mengi yanayozungumzwa katika msuko ule wa lile suala liloulizwa yaingia katika mimbabi khususiyati nabii, au alal aqali ni katika mlango wa ma yajibu alal qaidi, yanayomlazimu kiongozi yaweza kuwa sio yanayomlazimu raia wa kawaida. Na ndipo leo tukiwa tuko katika siku zake hizi, siku za Maulana Amirul Mu'minin, siku za shahada yake 19 na 20 na 21, usiku wa kupambaukia leo ndio walipopigwa upanga. Lakini kuna ile siku wale waliokwenda kuzungumza naye akawaambia, imamu wenu, inna imamakum, imamu wenu ametosheka na tembe mbili za tende na nguo mbili, lakini nyinyi hamtoweza kufanya mambo hayo. Awaambia ashabi zake, haya ni yangu kama imam, kama khalifa wa daula ya Kiislamu, ni lazima niwe na hadhari katika kuonesha mimi naenda vipi na hii Baitul Mali. Ndio akamwambia inna imamakum, hakika huyu imamu wenu ametosheka na tembe mbili za tende na nguo zake mbili, lakini nyinyi hamtoweza. Nyinyi fanyeni bidii kwa kumcha Mwenyezi Mungu na kwa kuepuka maasi, ndio jukumu lenu. Tekelezani mlioamrishwa na Mwenyezi Mungu na epukani mliokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utakuta Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa akiwaona wanaotaka kujaribu kuyafanya haya na kupita mipaka katika kuilisha ruhu na kusahau mwili na kusahau akili, alikuwa hakubali na alikuwa akikabili na alikuwa akisahihisha na akiwaambia masahaba kwamba la, si hivi, ni hivi. Mfano hadithi aliyopokewa Abdullah ibn Umar asema siku moja, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, aliniingilia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, faqala, akanambia, alam ukhbar annaka taqumu al-laila wa tasumu an-nahara, mimi nimepewa habari wewe ya Ibn Umar hufunga usiku na hufunga mtana na husimama usiku, yani mtana uko kwenye saumu, usiku uko kwenye kiamu cha swala. Ndivyo hivi nilivyopata hizi habari, yani nimekuwa kuambiwa nani alikuwa kumshtaki, ni mkewe, ni nani, lakini habari zimefika kwa mtume. Qultu, asema Abdullah bin Umar, bala, ndiyo kweli ya Rasulullah, nafanya mambo haya. Qala fala taf'al, Usifanye hivyo. Qum wanam, amka uswali na lala. Yani gawanya, kuna wakati wa kuswali, kuna na wakati wa kulala. Qum wanam wasum wa aftir, funga na pia fungua siku nyingine, kula, tangamana na familia yako na kadhaa. Fa inna, napopataka hapa pahala muhimu katika taalili. Sasa hizi ni amri, lakini Mtume sasa aasis qaida, si katika kufunga tu na nini. Alipomwambia qum wanam wa wasum wa aftir, akaja sasa na fa'u ta'lil sasa, na hii yatupa sisi kanun am. Sasa amwambia fa inna lijasadika alayka haqa, huu mwili wako una haki juu yako, lazima uupe. Na hii ndio tunaozungumza mahitaji, kukidhi mahitaji ya mwili. Fa inna lijasadika alayka haqa wa inna liainika alayka haqa, na haya mato yako yana haki ya usingizi, yape yalale. Wa inna lizaurika, yani wanasema zairika, na hawa marafiki pia wanaokutembelea, alayka haqa, wana haki pia uwape wakati wa kuketi kuzungumza nao. Wa inna lizaujika alayka haqa, mkeo pia ana haki kwako, mtengee wakati wake. Wa innaka asa an yatula bika umrun, na wewe henda umri wako ukawa mrefu. Wa inna min hasbika antasuma, basi ukiwa wataka kufunga ya kutosha wewe, antasuma, kufunga sunna taban, antasuma min kulli shahrin thalathata ayyam, funga katika kila mwezi siku tatu. Fa inna bikulli hasanatin ashra amthaliha, kila lema moja utapata thawabu 10. Kwa hivyo ukifunga siku tatu hizo ni tatu mara ngapi? Mara 10. 10 mara tatu ni 30, yani umefunga mwezi. Fa inna bikulli hasanatin ashra amthaluha fadhalika dahru kullu, itakuwa umefunga mwaka mzima. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hata mara nyingine alipokuwa akiwa awafahamisha maswahaba ahkam, baadhi wakiinuka wakimuomba aendelee kuongeza, wataka kuongezewa. Hadithi zatuambia Mtume alikikasirika kwa yaghdhabu. Kwa nini? Kwa nini nyinyi maneno? Na ndio hadithi alopokewa Ummul Mu'minina Aisha akisema, qalat Aisha kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alayhi wa ali, idha amarahum, wakati anapowaamrisha mambo, amarahum minal a'mali bima yutiquna, alikuwa akiwaamrisha kufanya mambo wanayoyaweza. Qalu, wakawa wao huyaona kama mambo rahisi, wakimwambia inna lasna kahaiatika ya Rasulallah, usitupe mambo rahisi rahisi, sisi kama wewe, wewe ushasamehewa madhambi, sisi tuna safari ndefu. Inna lasna kahaiatika ya Rasulallah, inna Allaha qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe umeshasamehewa madhambi, sisi huenda sasa safari ndefu sana. Na Aisha asemaje? Fayaghadhabu, alikikasirika Mtume kwa kusikia maneno haya. Fayaghadhabu, akikasirika, hata yu'rafa alghadhabu fi wajhi, mpaka alama za hasira zake zikidhihiri, zikionekana katika uso wake. Thumma yaqul, kisha akiwaambia, musijifanye muna takwa sana, musijifanye ni kadhaa, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana, ikiwa kuna mcha Mungu na ikiwa kuna muyuzi zaidi, basi hakuna atakao kunifikia mimi, na mimi nimewambia kufanya ni hivi. Sasa ikiwa wewe waona takwa yako sivyo, wataka kwenda zaidi alivyokuambia Mtume, ukiwa waona ilmu yako wataka kwenda zaidi alivyokuambia Mtume, basi weka dini yako. Lakini ikiwa mwaniona mimi ndio, yani Mtume awaambia ndio mtume wenu, na mimi ndio atqakum, na mimi ndio a'lamukum, basi ni hivi ninavyowaambia, fanyeni. Sasa hizi ni hadithi ambazo pia zaja kufafanua kule masala ya nini. Sasa tufunge hapa, na waomba ndugu zangu tuweni na hadhari sana wakati wa kwenda kutunda hadithi moya au mbili na tukatoka nayo mbio kutaka kuutabiki Uislamu.
Leo utakuta watu hawataki kutunga zitu kama hizi. Mtu ameingia msikitini kuswalisha jamaa, nyuma yake kuna watu aina mbalimbali, kuna wengine wako masafarini, kuna wengine wagonjwa wa ziuno, kuna wengine wagonjwa wa maondo, kuna wengine kusimama kwa kutadaraki, lakini ukamwona mtu hushuka ameanda na Bakara aendao naye. La, makosa hii. Naam, ikiwa imamu na maratibu wamekubaliana wenyewe, wamwambia leo twende nusu juzu soma nusu Qur'ani, basi hapo shauri zako. Lakini mara nyingi si hivyo, kwa sababu nyuma kuna watu aina mbalimbali, Sheikh. Nyuma kuna wazee, nyuma kuna vijana, kuna nini. Sasa utakuta kuna hadithi zimezokuja kutuambia tusome sura ndefu, kuna na hadithi zimezokuja kutuambia tusome sura fupi, tujue na kuzibalance hizi na namna ya kuwatukua watu walio wanyonge. Nitatosheka mpaka hapa katika kuyaeleza haya niliyoyaeleza. Tuje katika nukta ya pili kabla ya kuanza darsa yetu ya mlango wa tatu, nayo hii yatuingiza ukweli wa mambo. Ndugu zangu, nataka kuwaomba radhi ama kuwaomba msamaha. Tumefika leo ni tarehe 19, yani mbele yetu tuna takriban siku 10, yani thuluthi mbili za darasa zimekwenda. Na darasa yenyewe ilikuwa nimeigawanya kama makumbuka katika milango 6, na sisi tumemaliza milango miwili kwa siku 18. Leo tunataka kuuanza mlango wa tatu, tuna na mlango wa 4, tuna na mlango wa 5, tuna na mlango wa 6 kwa kadri nilizopanga. Ingawa milango hii inayofuatia kwa vile nyuma tumesha asisi misingi mingi, yatakuwa baadhi yake nkurudia, lakini katika shida ninayoipata sasa yao ni kuangalia jinsi ya kuifupisha bila ya kuharibu malengo ya darsa ifike, ili tuweze kukamilisha tutakapokufika mwisho wa mwezi kama Mungu ametupa uhai na uzima. Na moja nilolifikiria kulifanya ni hii milango ya mwisho mingine kuitanganya, kwa sababu ya kurubiana. Mfano leo mlango wa tatu tutauzungumzia vipi tutafikiri na ni yapi ya kufikiriwa. Huo ni mlango wa tatu. Tulikuwa tuna mlango wa 4, tunataka tuzungumze mambo yanayoboresha kufikiri na mambo yanayozorotesha kufikiri. Tulikuwa tuna mlango mwingine tuzungumze ni athari za kufikiri kwa mtu na kwa jamii. Alafu tulikuwa mwisho tujiulize kwa nini tuko nyuma katika kiwango. Hii milango mitatu ya mwisho yatakuwa kuingiliana, sababu zinaotufanya tuwe na nguvu katika kufikiri na sababu zinaozorotesha, hizi zote zitakuja kuonesha vipi tutaboresha. Zitakuja kujibu pia swala la mwisho, kwa nini tuko nyuma na vipi tutaboresha, tutalipatika hapa. Na pia katika kuelezea hizi sababu za kuzorotesha, nafikiri athari za kufikiri zaweza kudhihiri, na mpaka sasa zishadhihiri nyingi, ni kuzikusanya na kuzipanga. Kwa hivyo tutakuwa tumebakisha milango miwili peke yake. Hunu tunauanda leo wa vipi tutafikiri na yapi ya kufikiriwa, na mlango wa mwisho tutaugawanya kwa hizi siku 10 zilizobakia, angalau kila mlango upate siku 5, na mlango wa mwisho ni mambo gani yanaoboresha nguvu ya kufikiri na ni mambo gani yanaozorotesha, na matokeo yataingia hapo hapo ya athari wakati kunapozorota ama wakati kunapoboreka. Tuje katika mada yetu, mutanisamehe, na kuna mingi ambayo ilikuwa twaweza kuyazungumza hata huku nyuma, mengine nimeyakatakata kwa sababu ima ya kutunga wakati, pia na kutunga uwezo wazito kutukua baadhi ya mambo haya. Naam, tuje kwenye mada sasa. Tumeelewa umuhimu wa kufikiri. Haja ni muhimu sana kufikiri. Sasa kila mtu tuenda akafikiri, ama kuna mwongozo wa namna ya kufikiri? Ndio hii maana vipi tutafikiri. Qur'ani imetuambia tu fikirini. Qur'ani imetuambia tu tumiani akili. Kisha imetuatia wenyewe kila mtu atumie akili na fikra atakavyo.
Au Qur'ani imekuja ikatutanabahisha pia kwamba pamoja na kwamba mwatakikana mufikiri, lakini pia muwe na hadhari ya muongozo upi mutakao kutumia katika kufikiri, kwa sababu waweza kufikiri ikiwa mwongozo unaokuongoza katika kufikiri kwako ni mwongozo wa makosa, fikra zako au kufikiri kwako kutakufikisha kwenye matokeo ya makosa, kwa sababu natija kama wanavyotuambia wenye ilmu al-mantiq, natija yafuata muqaddimat. Muqaddimati zilizotumika zikiwa ni sawa na kwa mpangilio wa sawa zitatufikisha kwenye natija ya sawa. Lakini muqaddimati zilizotumika zikiwa ni makosa au zikawa ni sawa lakini zina mpangilio wa makosa, zitatufikisha kwenye matokeo ya nini? Ya makosa. Na hichi ndio tunakusudia kaifa nufakir, swala la kwanza ile. Kisha tukisha kujua kaifa nufakir, aha, kutakuja suala la pili, ma hiya majalatu tafkir. Sawa, tumeshajua tutumie mfumo huu katika kufikiri, lakini yapi twataka tuyafikirie? Ya kufikiriwa mingi, mamilioni ya mambo waweza kuyafikiria, wala huyamalizi kutoka uzaliwe mpaka ufe, ukitakia tufikiri huyamalizi. Sasa je, Qur'ani imeangazia mambo yanayotaka tuyafikirie? Na je, Qur'ani imetupa mathalan ile inayoitwa orodha ya aulawiyati ya zile priorities? Tuanze lipi lataka liwe mwanzo na lipi liwe la pili na lipi liwe la tatu, na kwa nini hili liwe mwanzo, na lau tutafikiria kutanguliza yasotangulizwa na kuchelewesha yasocheleweshwa, matokeo pia ya kufikiri kwetu yatakuwa na natija gani? Hili ndio suala la pili, yapi tutayafikiria? Kabla ya kuingia kuyajibu, taban leo tutaanza na suala la kwanza, pengine na kesho siku mbili, kisha ndio tuje kwenye suala la pili. Kabla lakini ya kuanza kujibu masuala yote haya, napenda tuzisome hizi aya tatu zilioko katika moya, iko katika Suratun Nahli aya 78, ishikeni hiyo. Suratun Nahli aya 28. Pili, Suratul Hajji aya ya 46. Aya ya tatu Suratul Baqara. La, hii si Suratul Baqara, nimekosea, lakini iko katika juzu ya Tabaraka hii. Hii aya baadaye nikikumbuka nitawaambia ni sura gani. Mayua nyute iko wazi na iko huku kwenye sura za mwisho mwisho huku za Tabaraka. Katika kuandika nimekosea, nimeandika Baqara. Aya ya kwanza yatuambia, isikilizeni vizuri. Yatuambia wallahu, na Mwenyezi Mungu, akhrajakum, amewatoa nyinyi, min butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, empty, hamuyui kitu chochote, yani akili zenu ziko sufur, ukurasa mweupe kama anavyosema Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, kisha waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun, kisha akawajalia nyinyi sikio na mato na zifua au nyoyo kwa tafasiri, la'allakum tashkurun, ili nyinyi mumshukuru. Iangalieni aya kwa uzuri, alafu tutairudia. Aya ya pili katika Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu atuambia afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fis sudur. Hawatembei hawa katika hii ardhi wakawa na nyoyo zenye kutia akilini, wakawa na masikio yenye kusikia, wakawa na mato yenye kuona. Hakika hayawi tongo mato, lakini nyoyo ndio zinaokuwa tongo zilioko katika zifua. Na hii aya ishikeni.
Aya ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada, sijui iko katika sura gani huko katika Tabaraka. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, anayetembea katika barabara akawa ameinamisha uso wake, aangalia nyayo zake, mweke huyo. Na anayetembea akawa amelinganisha sura zake, aangalia mbele yake. Wakupotea na wakuongoka zaidi katika hawa wawili ni upi? Mwenyezi Mungu auliza suala ya nataka nyinyi mumjibu. Atuambia afaman yamshi mukibban, anayetembea akiwa ameinamia, yani kama wewe utembea barabarani uchishe simu, angalia simu mathalan, ama waangalia chini ya maguu yako, ala wajhihi ahda, huyu ataweza kuongozeka katika ndia. Amman yamshi sawiyan, ama anayetembea akiwa amelinganisha kimo chake sawa, kisha akawa yuenda ala siratin mustaqim, katika ndia ilonyoka sawa. Hizi aya tatu ndugu zangu zatupa ufunguo wa nini? Turudi kwenye suala lako. Vipi tutafikiri? Vipi tutafikiri? Kwanza tuna haja ya kujua zombo za kutumika za kuisaidia akili, ikiwemo na akili katika kufikiri. Ni zombo gani zinazozingatiwa na Qur'ani zataka zitumike? Hii ni swala la kwanza. Na hili ndio lile aya ya kwanza iliyoambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote, empty, hakuna mtu aweza kufikiri, kwa sababu huwezi kufikiri mpaka uwe na maalumat. Aha, kisha mukaanza wajaala lakumus samaa wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Hapa Mwenyezi Mungu atuonesha zombo za kwanza zinazokuja kutumika kwa mwanadamu katika kupeleka maarifa katika akili yake ili aweze kuanza kufikiri ni hizi zombo tunazoziita as-sam'u, sikio, al-absar, mato, al-afida, nyoyo au akili. Hiyo aya ya kwanza. Aya ya pili pia yachangia hapa hapa, yatwambia afalam yasiru fil ardhi, hawatembei hawa katika ardhi, fayandhuru afwan fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa na nyoyo wakati wakitembea lazima wafikiri. Chombo kitakachokutumika kufikiri ni chombo gani? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wawe na nyoyo wanaoziweza kuzitumilia akili. Wa au adhanun, ama masikio, yasmauna biha, fa innaha la ta'mal absar, hakika sio mato yanaokuwa tongo, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Na hapa Mwenyezi Mungu amekuja ametutajia hizi adawat. Pale alitutajia sam na absar na afida, hapa ametutajia adhanun, kwanza qulubun yaqiluna biha, pili adhanun yasmauna biha, tatu fa innaha la ta'mal absar, mato. Sasa vipi tutafikiri? Tutapata mwongozo kwenye aya hizi mbili na tungu mzima kama hizi zilizoko kwenye Qur'ani zinaotulekeza sisi kwanza zombo tunaohitaji tuzione kwa mtazamo wa Qur'ani na zitumike na zifanye kazi, ambazo wanazuoni huziita masadirul ma'rifa au adawatul ma'rifa au nawafidhul ma'rifa, maina mbalimbali yote yarudi kwenye maana moja. Wengine wanaziita ni masdari ya maarifa, wengine wanaziita ni adawati, ni tools za maarifa, wengine huziita nawafidh, madirisha, kama utatukua nidhamu ya window ama utatukua nidhamu ya doors, sio utayamkua milango, utayamkua madirisha, yamkua utakavyo, lakini fi niaya yani ni wasaili, ni zombo, kwa sababu akili haiwezi kufikiri peke. Na nitakuja kuwaonesha kwa nini haiwezi kufikiri peke, mpaka itangiliwe na zitu kabla yake na zitu baada yake, na hizi ni zitu zimeelezwa kwa urefu sana katika Qur'ani na jinsi ya kuzitumia. Na hili ndio tutakuwa kitu cha kwanza tukipata. Aya ya tatu sasa yatuambia, badali ya kujua hizi zombo za kufikiri na kila chombo kitatumika wapi, hapo ndio tuaja kwenye manhaj.
Usitumie mahala pa sikio ito, usitumie mahala pa ito sikio, utafika kwenye natija za makosa. Usende ukataka kuonda. Wanawake walioko majikoni sasa hivi hupika maftari mathala, usiingie jikoni wataka kuonda chumvi, mtuzi wako umetokea chumvi ama hakutokea, ukatunda kijiko ukateka ule mtuzi ukauweka sikioni. Hadha tutakwambia hadha manhajun khati, hunu ni mfumo wa makosa wewe wa kufikiri. Walitukua la kuondwa walipeka kwenye kusikia, na walitukua la kusikia walipeka kwenye kuona, na walitukua la kuona walipeka kwenye akili, na walitukua la akili walipeka kwenye moyo, na walitukua la moyo wahakadha. Kila kimoya katika hiki chombo kina mawanda yake, kina na kazi yake, kina na mfumo wake, kina na mpangilio wake namna kukitumia. Inshallah tutayagusia mambo kama haya, ni marefu sana, Mungu atanisaidia katika kuyabaini, lakini ni mambo muhimu sana, na nitawatajia baadhi ya zitabu kisha wengine wende wakapanue zaidi wakasome kama haya. Sasa Mwenyezi Mungu aya ya tatu aja kutuonesha manhaj, utatembea vipi. Waweza kuwa masikio unayo, akili unayo, moyo unao, mato unayo, lakini unataka kuinama wewe mwenyewe. Ndio afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Upi uko sawa? Na ziko aya nyingi zinauliza masuala haya. Hal yastawi albasiru wal a'ma, je, wako sawa mwenye mato na tongo? Wako sawa watu hapa? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wanaojua na wasoyua? Yani wanaotumia chombo cha elimu wakatuma elimu wakatuma maarifa, miundo yao ya kufikiri yafanana na miundo ambayo watu wana mawili matatu huwezi kupata. Na ndio utafikiri utaona mara nyingi wale watu wenye elimu ya peni mbili huwa ni watu ghaugaiyin, kwa sababu hawawezi kuja kwenye mada wakatulia wakafikiri wakaiandama paito pakatumiwa utu. Sasa ubaki ni kurusha mawe. Kurusha mawe ni kazi rahisi, wajua, kusimama tu ukarusha jiwe kwisha, ukashika ndio ukaenda zako kama kutota nyuki. Lakini ukija kwenye mawanda ya kutaka kutumia ala za kufikiri, research, vipi utafikiri, hizi ni zitu zataka juhudi, zataka usumbufu, zataka kutangiliwa mara nyingine, zataka ushauri pia. Huenda ukakaa ukakwama peke yako mpaka ukarudi ukauliza wakushindao, ukawauliza wengine pengine katika ikhtisasi ile wewe huiwezi, wakakuwekeza wakakufundisha pia. Si aibu kufundishwa ukiwa shehe, lazima ufundishwe katika usoyayua pia, nawe ni masala yataka kazi. Lakini kuketi kuatilia majiwe haitaki kazi, shekhe, ni kuinuka wewe utoke uwashe spika unene. Sasa Mwenyezi Mungu atusisitiza hapa. Sasa ndugu zangu, suala tutakalo kujiuliza kulingana na mpangilio wa hizi aya ni zipi zombo za kufikiria? Maalumati ya nyuma napenda tuyatumie sasa. Mara kwa mara nitakuwa nayarudia na nitategemea insha Allah ufahamu wenu uliokuwa nyuma unisaidie kutoyarudia kwa kusherehe tena, niwe nikiyataja kwa ufupi mtakuwa mwayafahamu. Nimenena nyuma kwamba mtu hawezi kuanza kufikiri mpaka kwanza awe na kitu kinachoitwa maalumati katika akili yake, katika store yake, kwa sababu kazi ya kufikiri ni kazi inamaanisha ni haraka inaotoka kwenye unachokijua kwenda usichokijua. Sasa mpaka uwe unacho hicho unachokijua, kama hakuna kitu huwezi kuanza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huyu mwanadamu, haya maneno nimewahi kuyanena nyuma na ni tofauti ni maneno yamezungumzwa pia na yule mwanachuoni wetu nilomzungumza jana, Ayatullah Shahid Mutahhari. Sikumbuki ni katika kitabu gani chake, katika baadhi ya vitabu zake asema zamani, nafikiri nilipokuwa nikifasiri Idha Zulzilatil Ardhu katika mwaka wa 2001 ama 2002 niliyasoma maneno haya kutoka kwa Shahid Mutahhari. Shahid Mutahhari asema tofauti ya mwanadamu na mnyama, tofauti ya mwanadamu na mnyama ni kwamba mwanadamu amepewa akili Zaidi ya zile gharaiz. Nafikiri gharaiz mshazielewa. Hapekeshi peke yake na ghariza zake, apekeshwa na akili. Lakini mnyama hana akili, mnyama hupelekeshwa na gharaizi zake tu. Imemtuma kula hula, imemtuma kulala hulala, imemtuma kunwa, ile zinamsukuma ile. Ndio a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mwenyezi Mungu alinena, yeye ndio alokipatia kila kitu maumbile yake kisha akakipa hidaya. Hidaya inazungumzwa hapa wanyama kupewa wahi, Sheikh, hawakuteremshiwa Qur'ani. Hidaya inayozungumzwa hapa ni hidaya takwinia. Ma maana alhidaya takwinia? Yani ni uongofu wa kimaumbile uliomezwa ndani ya nafsi zao kupitia gharaiz. Nani alimwambia nyuki ende akatengeneze asali kwa namna ile? Nani aliyomwambia tungu ende akajenge majumba kwa architecture ile katika ardhi? Ni nani? Endelea. Wale wote zile ni gharaiz amewameza Mwenyezi Mungu. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, alikipa kila kitu umbile lake, yani ili umbile lake litakuwa hivi, kwa hivyo mahitaji yake yatakuwa hivi, kwa hivyo akapoa ghariza za kwa kadri ya kutafuta mahitaji yake. Mwanadamu hakutosheka kupoa gharaiz. Mwenyezi Mungu atuambia alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdaini. Hizo mato tulimpa mato mwanadamu, tukampa masikio, tukampa kadhaa, lisanan wa shafataini, na tukampa hidaya pia. Hii ni fitra sasa ya mwanadamu, kule ni ghariza. Kisha asema na tukampa na akili mwanadamu katika aya nyingine. Na ndio utamuona mwanadamu hata yale ya kighariza yanayofanywa na mnyama, yeye angayafanya kwa msukumo ghariza wa ghariza, lakini huyapiga rangi ya akili. Manielewa vizuri sana. Na haya ndio mambo kawaambia, najaribu kwenda mbio lakini haiwezekani. Mfano, mwanadamu hula na mnyama hula, mwanadamu hunwa na mnyama hunwa, mwanadamu hufanya tendo la ngono na mnyama hufanya, na zote hizi ni msukumo wa ghariza. Lakini hebu muangalie anavyokula mwanadamu ndivyo anavyokula mnyama. Huwezi kupata hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ghariza ikimsukuma akati akinyosha mkono kwenda kutafuta mahitaji ya kula, hutadakhala akili kwa mwanadamu, ikamwambia usizile ziviti, hata kama ni halali, ipike, zitie ndimu, zitie nini, yani zipambe, zidhihirishe kwamba hiki ni chakula cha mwenye akili, si chakula cha asokuwa na akili. Ndio utamuona, huwezi kumuona mwanadamu amepiga ondo uendemeza kula barabarani, hula kama ng'ombe vile alavo. La, mwanadamu atatukua, aoshe, asafishe, apange na mpaka mwisho azitietie na maua maua na mapambo mapambo na kila kitu. Wahakadha katika masala ya kutekeleza tendo la ngono. Mnyama hana ndoa, hana mipango, hana chochote, lakini mwanadamu amekuya tendo hili hata kusaidiwa na dini, hata kabla hajasaidiwa na dini amelipa mipango, amelipa ni nani atafanya, wapi litafanywa, sio hivyo hivyo tu. Sasa utamkuta mwanadamu ana tofauti na mnyama kwamba mnyama hupekeshwa na gharaiz peke yake, lakini mwanadamu husukumwa na gharaiz na kingine chaitwa fitra na kingine chaitwa akili, na hata hizi gharaiz zake huenda zikapakwa rangi ya akili. Nafikiri umenielewa. Hiyo ni tofauti ya kwanza ya mnyama na mwanadamu. Tofauti ya pili ambao ndio mahala petu tunapotaka kufika katika zombo za kufikiri. Tofauti ya pili, mnyama akiumbwa huumbwa nazo hizi gharaizi zake, hizi zombo zake zote za kumpa yale mahitaji anayoyataka kwa daf'atan wahida. Akizaliwa hupewa. Na ndio ile lugha aliyoizungumza mwenyewe Shahid Mutahhari, anaonena paka akizaliwa huzaliwa na upaka wake, ng'ombe akizaliwa huzaliwa na ung'ombe wake, nyuki akizaliwa huzaliwa na unyuki wake. Yani unyuki na ukusudia hapa na ung'ombe na nini, ni zile gharaizi zinaohusiana na mambo anayoyataka ayafanye nyuki. Kwa hivyo kuku akizaliwa huzaliwa na ukuku wake, endelea mpaka mwisho wa wanyama. Na ndio utaona hakuhitaji nasari Wala skuli wala chuo wala madrasa wala college wala chochote cha kumfundisha nyuki unyuki wake, wala cha kumfundisha punda upunda wake, wala cha kumfundisha ng'ombe ung'ombe wake, kwa sababu ung'ombe wake akizaliwa Mwenyezi Mungu ameuingiza tayari ndani ya nafsi yake. Kwa hivyo hakuna college za ng'ombe, hakuna college za punda za kuwatrain punda upunda wao. Nyuki akiinuka kama wa karni ya leo wa mwaka wa 2020 aitengeza asali ile ile iliyotengenezwa au kama ile asali iliyotengenezwa na nyuki aliyokuweko kabla ya miaka 1000, na zile kashata zake anavyotengeneza ule mkate wake, ikiwa ni sudasi sijui ni khumasi, na miksi anavomiksi ziungo, sukari isizidi wala kiungo fulani isizidi, zile zote hakupelekwa college wala hakuna trainer wa kuwa train kupika kama nyinyi mkaambiwa sijui mtatia mafuta ya zeti sijui kijiko kimoya sijui hawaji kijiko ziwili sijui mayai kadhaa. Yeye hakuketi kutrainiwa mambo yale, ameyapata wapi? Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Na ndio ile wa auhaina ila nahli. Some aya ya Qur'ani semaje? Wa auhaina ila nahli, tulimpekea wahi. Wahi aliopekewa nahli, nyuki. Ndugu zangu, atumwa Jibrili kwenda kumwambia iqra. Wahi pia kuna wahi aina mbili, kuna wahyun tashri'i, kuna na wahyun takwini. Alwahyu tashri'i ndio huwa kuitwa zitabu na kupewa mitumi na kuswali na nini. Alwahyu takwini yani ni Mwenyezi Mungu direct huingiza zile zitu ndani ya ule. Wa auhaina ila nahli, tulimuingiza gharaizi yule nyuki afanye yale anayoyafanya. Kwa hivyo hii ni tofauti ya pili. Ukija kwa upande wa mwanadamu, la, Qur'ani yakubali hivyo, wataalamu wa education na wa malezi wakubali hivyo, kwamba mwanadamu pamoja na kwamba amepoa zombo zingi zaidi kuliko wanyama na zenye uwezo wa kutenda kazi mpaka kumzingatia yeye ni mwanadamu kuliko wanyama, lakini mwanadamu huyu akizaliwa huwa hanazo zote. Anao peke yake kabilia na istidad waita, anao tu uandalizi wa kuwa nazo, anao tu utayarisho wa kuwa nazo, lakini bilfi'li hanazo. Kwa lugha ya kimantiki anazo bilquwa, anao uwezo wa kufikiri, lakini pale akizaliwa hawezi kufikiri. Anao uwezo wa kuwa mahiri kwenye sanaa kadha wa kadha na fununi, wa kufundishika kila kitu, lakini pale alipozaliwa hana. Na kila akikuwa kidogo kidogo ndipo zinapotepuza na zinapodhihiri na zinavopasuka zipaji alizompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimoya baada kimoya kwa mpangilio, na kila kimoya kikatayarisha kupasuka kinachofuatia, mpaka zikaja zikakamilika, akafika kwenye rushdi, na zikija zikakamilika akizitumia akawa mwanadamu. Na ndio hii neno la Mwenyezi Mungu anavyotuambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu sufur, hamuna kitu, hakuna chochote, safha baydha, karatasi nyeupe haijaandikwa chochote. Kisha akawapa chombo cha kwanza as-sam'a, sikio kikaanza kufanya kazi. Nitakuja kesho kwa nini Mwenyezi Mungu alianza na sikio kisha akaja na mato, tutakuja kuyabaini. Wajaala lakumus sam'a wal absara, na mato, wal afida la'allakum tashkurun. Sasa hapo ndipo ukaanza kwenye ngazi, na hapa ndipo mwanadamu anapokuwa aweza kuwa yoyote, kama wanavyosema wataalamu. Akizaliwa ni kama unga uliosinyangwa tu. Unga ule waweza kuutengeneza hamri, unga ule waweza kuutengeneza chapati, unga ule waweza kuutengeneza kaimati. Na wapa mifano rahisi ya kufahamiana. Umpekavyo ndivyo atakavyokuwa, yule umleavyo ndivyo akuavyo. Na ndio hadithi namaliza nayo mada yangu leo, aliopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponena, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa kiko kwenye fitra ya kukubali kupekwa. Fa abawahu, lakini wazazi wake wawili, imma yuhawidanihi au yunassiranihi Au yumajisanihi. Insha Allahu taala, Mungu akitupa uhai na uzima, kesho tutaendeleza hapa tulipokoma. Tuko katika kutaka kuziingia zombo anazotaka azitumie mwanadamu kufikiri kwa mujibu wa Qur'ani inavyotueleza. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atatutakabalia amali zetu na atatusamehe madhambi yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.